Is Asha Washokera.
Yes, I.
Mi ni former beauty queen and now nafanya modeling.
Okay.
Niko kwenye upande wa modeling kama model wa commercial, yani matangazo, na pia ni model wa runway.
Okay.
And also now nafanya music video, ila sio video nyingi. Niko kwenye baadhi ya videos.
Ah, okay.
Yeah. Yeah.
Hadi sasa hivi mfano video ngapi za ambazo pengine tukawa tunazijua au wataja hata ambazo tuzijui pia?
Nimefanya video 8.
8, okay.
Yeah.
Sawa. Babu kubwa, kali sana. Hongera.
Asante.
Sio wote wanapata hiyo nanili. Ukisema runway unamaanisha?
Runway ni model inayoonyesha mavazi kwenye majukwaa.
Okay.
Yeah.
Mara mwisho kuifanya hiyo ni lini?
Ilikuwa mwaka jana kwenye Swahili Fashion Week.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Babu kubwa.
Yeah.
Ndio ulikuwa na nani yule alikuja wiki iliyopita tulikuwa naye hapa mwenzako Wakanda, yes.
Wakanda, yes. Yeah.
Bana babu kubwa. Hongera sana kwa unachokifanya. Yeah, unajivunia kwa kiasi gani kitu ambacho unakifanya?
Shukran sana. Oh, modeling ni maisha yangu kwa sasa kwa sababu unajua mimi sijaajiriwa na sikupata bahati ya kusoma sana.
Okay.
Kwa hiyo passion yangu imekuwa inanipeleka sehemu ambazo sikuwa natarajia kufika wala kufika hiyo sehemu wala kukutana na hao watu. Kwa hiyo modeling ni maisha yangu sababu inakutanisha na watu na mimi napenda kugain watu wapya. Yeah.
Mashabiki au watu wako wa pembeni tunavyoichukulia unafurahia?
Watu wangu wa karibu na watu wanaonizunguka wanachukulia kwa ukubwa kwa namna ambavyo mimi naiwasilisha kwao.
Okay.
Kwa hiyo iko vizuri na nitaendelea kufanya yani hivyo makubwa.
Okay. Kuna mamodo wengine hawaiwasilishi vizuri kazi yao ama?
Yes, kuna baadhi ya models hivyo wanazingua sana na hizo ni changamoto ambazo ziko kwenye tasnia, lakini ukijua unafanya nini haitokusumbua.
Okay.
Yeah.
Na wanazingua kwenye engo gani?
Kwa mfano kwenye runway kuna baadhi ya majukwaa hayalipi vizuri models.
Wengine. Okay.
Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema siwezi kwenda jukwaa fulani, lakini ikatokea models mwingine anaweza hata akaenda kuvolunteer, yani kufanya free.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa wale wanaoandaa hayo majukwaa, wanakuwa hawatupi value models kwa sababu wanajua kuna models ambao wanaweza kujitolea.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo hapo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo iko kwenye upande wa modeling.
No.
Watu wanahitaji kuonekana, unajua? Kwa mtu yuko radhi afanye hata for free ili mradi aonekane, lakini ile inashusha thamani ya modeling kwa Tanzania.
Okay. Okay.
Sababu kwa Tanzania hailipi kiivo.
Ah.
Runway hailipi kabisa. Ukija kukaa kusummarize ile hela unayolipwa, yani haina value na kile unachoenda kukifanya, kwa sababu unaweza ukawa model mzuri. Kwa mfano kama mimi naweza nikapata nguo zaidi ya 10. Kwa hiyo ni ile panda shuka, movement, turn nini, natumia nguvu kubwa, lakini payment ni ndogo.
Okay.
Kwa hiyo inakatisha tamaa sana.
Okay.
Yeah.
Na
Kwa mfano kwenye runway huwaga kuna ile grand final, mnapita wote. Ile inaweza ikakupita wewe kwa sababu si una nguo nyingi, usipite na wenzio ukarudi ukavaa nyingine. Kwa hiyo it's hard, yani ni balaa.
Okay.
Yeah.
Unajua mwanzo mimi binafsi nisiongelee watu, nilikuwa naona kama ni kitu cha kawaida, ni kutembea tu and mimi mbona naweza kutembea umbali mrefu sana kama wanatembea kwenye stage tu na kurudi. Yeah, ugumu uko wapi hapa? Yaani mimi nilikuwa naona ni rahisi sana. Wewe unaniambia ni ngumu sana.
Yeah. Ni ngumu.
Ngumu ni kwamba unafanyaje? Sikutembea pale ama?
Ni kutembea, lakini hautembei tu kama unatembea. Kuna namna ya kupose, namna ya kuturn, namna ya kuonyesha kile ambacho unaenda kukiwasilisha. Kwa hiyo umakini zaidi unahitajika pale, kwa sababu ukizingua kidogo designers anaweza akakufokea, ma coordinator.
Okay.
Kwa hiyo ile ni kazi, sio kitu rahisi na sio kila mtu anaweza kufanya.
Okay.
Sio kila model anapanda kwenye hiyo runway.
Okay.
Kunakuwa na audition na kunakuwa na kiasi ya model ambao wanahitajika. Lakini sasa kwa mimi ninavyoona, kwa mtazamo wangu, wanaua sana soko la modeling kwa Tanzania.
Okay.
Sababu kama ipo ipo tu, nafasi utaipata, juhudi zako ndo zitaonyesha watu kwamba wanatakiwa kukupa nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo ukijishusha hivyo inakuwa sio sawa.
Okay.
Sehemu da imeanzisha programu ya kila Jumamosi kuna runway. Kwa models wanaenda wanalipwa wanafanya hizo runway.
Okay. Okay.
Lakini pia mi pia nishai kupanda show moja na Whozu. Alikuwa anataka tu models wawe na run pale mbele yake akiwa ana perform.
Okay.
Kwa hiyo kazi zipo, na hata kwenye video, music video, mimi huwa naenda kama model, siendi kama vixen.
Okay.
Ya, naenda kama model, kwa hiyo nita play part yangu kama model. Kwa hiyo kuna vitu hapo kama director akinielekeza siwezi kuvifanya, nitamuelekeza kwamba mimi ni model, siwezi labda kudance Labda kumshikashika msanii, unajua eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu naenda kama modo, sio vixen wala sio mtu yoyote wa kawaida.
Lakini ukiamua unaweza kufanya uvixen ama?
Yeah, nikiamua naweza kufanya.
Okay, ila we bado haujaamua.
Hapana.
Hauwezi kufanya hicho kitu.
Siwezi.
Okay, modo akitokea kwenye video ya msanii, hiyo kumshikashika msanii sio kazi yake.
Sio kazi yake.
Okay.
Yeah. Sisi modo ni, sijui niwekaje hii, lakini sisi ni watu ambao ni kama midoli. Unajua eh?
Yeah.
Mdoli hawezi kumove, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo unawekwa pale kama special appearance kwa ajili ya kuongeza kitu kwenye video ya msanii.
Okay.
Yeah.
Ambaye mdoli utaamuliwa ukaeje.
Ukaeje, yeah.
Okay. Kwa hiyo modo kwa kifupi anafata mwongozo ambao atapewa.
Atapewa, yeah. Ni kama robot.
Na kama robot.
Ukimwambia fanya hichi, ndicho atakachokifanya, yes.
Anafanya. Okay.
Akiona hiki kinavuka mipaka yangu ataachana nacho.
Okay. Mfano wa kitu ambacho kinavuka mipaka, achana hiyo ya kumshika msanii. Kingine ambacho kinavuka mpaka kinakuwa sio tena umodo. Ambacho pengine watu okay.
Sijawahi kukutana nacho mimi.
Ambacho labda sisi ambao tunawaona, tunahisi, tunafananisha, tunaweza tukawa tunamuona Vixen tunasema modo.
Yes, tofauti ya vixen na modo.
Mfano wa kitu gani?
Nimeshasema modo huwa anakaa kwenye engo anayotakiwa kukaa.
Kukaa, yeah.
Lakini vixen anaweza akamove na msanii, akacheza naye, akafanya zile movement zote kama tuseme kama mrembo anayetakiwa kufanya zile movement mle, labda anaweza akaigiza akafanyaje hivyo.
Na ili uwe modo unatakiwa kuwa na nini? Sifa zako yani.
Modo kwanza uwe na muonekano. Sio kila mtu anaweza kuwa modo, yeah.
Okay, muonekano.
Uwe na muonekano ambao ukitokea hivi mtu anasema yes, huyu anafanya mambo yanayohusiana na modeling. Yaani huyu ni mwanamitindo. Kwa hiyo ile appearance yako kwanza ndio itakubeba.
Okay.
And then kingine utambue unafanya nini, kwa sababu tasnia
Hebu kwenye muonekano hapo, muonekano unajua imekaa pana sana. Kuna mamodo wa kiume.
ya wapo.
Ramakiwa anafaa kuwa modo.
Hapana, hawezi kupita hata kwenye audition. Kwa sababu pia kuna height wanapima
Height, okay, urefu.
ya urefu.
Okay. Kwa hiyo muonekano unaomaanisha kwenye urefu, aha.
Urefu, body language ilivyokaa.
Okay.
Yeah.
Kibonge fulani hivi.
Pia kuna hao models wanene wanaitwa plus size model.
Okay.
Lakini hao hawahitajiki sana kama slim models.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wembamba ni muhimu.
Wembamba ni muhimu, lakini sio wembamba sana, no. Na uwembamba ambao ni natural, sio wa diet. Unajua? Wembamba fulani hivi English figure ambayo ni natural, umezaliwa nayo.
Okay.
Yeah.
Kwa nini iwe natural?
Kwa sababu ukiwa mnene ukilose height, kuna vitu vinakuwa haviko sawa. Na sisi model kwenye models kwenye nguo huwa tunavaa nguo yoyote. Kuna baadhi ya nguo huwa zinakutuonyesha baadhi ya maungo. Kwa hiyo ili uonekane vizuri inatakiwa mwili wako uwe straight wote umenyooka.
No, okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kwenye ukisema muonekano unamaanisha sura, urefu.
Sasa kwenye modeling sura haimati. Kama umenotice models wengi hawana sura nzuri. Hata mimi kwangu inaniwia vigumu sana kwa sababu kuna sehemu nyingine wanahitaji mtu mwenye sura yani ile. Sasa mimi wananiona mrembo, kwa hiyo kuna namna wananikataa. Kwa hiyo kwenye modeling, kwenye sura inatakiwa lile sura fulani hivi personal, yani mtu fulani hivi. Yeah.
Usiwe na mfanano fanano sana. Uwe na unique fulani.
Yeah.
Okay. E bana, noma sana. Na anaenda kama Washo Modo kutoka Bongo Tanzania. Kiukweli mimi binafsi nikubali tu kama nilikuwa sijui Modo ni mtu wa namna gani hiyo. Nakubali kabisa, hata sikuwa nafikiria, na hata nilivyokuona kwenye video ya Happy ya Diamond. Unajua hata niliposema kuna kipindi tulikuwa unakuja alafu ukapata kazi, si ndio?
Yeah.
Yeah, nilisema anakuja video vixen.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kumbe nilikosea. Yeah, okay.
Ulikosea.
Ni anaenda kama modo au vipi? Na malipo ya vixen na modo yanatofautiana kwa kiasi gani?
Vixen sijui analipoga shilingi ngapi, lakini models inategemea na aliyekuita pale ni nani. Hiyo pia ni changamoto. Ukiitwa na director moja kwa moja, Utalipwa hela nzuri kwa sababu director anakuwa tayari ameshachora bajeti yake nzima kwamba models nitawalipa hela fulani. Lakini ikija kama director akamtafuta mtu awatafutie models, ina maana yule mtu ambaye yuko katikati ya director na models na yeye anataka apate chochote kitu, hapo ndo changamoto itaanzia hapo. Kwa hiyo kwa mimi waga napenda sana nifanye kazi na director, kusiwe na mtu katikati, kwa sababu nikifanya na director nitapata ninachokistahili.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye umesema modo mnavaa nguo ambazo sometimes zinakuwa labda fupi sana, si ndio?
Yeah.
Hazikuletei shida?
Hapana, kwa upande wangu ni sawa tu.
Okay.
Yeah.
Watu wote wanakubali.
Wote nakubali.
Uko kwenye mahusiano?
Yes.
Okay.
Yeah.
Mahusiano yako kuna time hayaleti, yani aoni kama wivu bana, we kwa nini hivyo? And anachangia, ana support kwa kiasi gani unachokifanya?
Yes, mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, mimi na yeye hatujapishana sana age. Kwa hiyo anajua mimi ni still ni young na nina ndoto.
Ah, okay. Okay.
Kabla hata ya kukutana na yeye nilikuwa nina ndoto zangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaendeleza pale ambako mimi napatamani kufika. Na hata kama hapako sawa, haonyeshi kunikatisha tamaa. Ataparekebisha ili pawe sawa.